Kipekee nimefarijika sana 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 kwa tuzo hii. Ni kitu kikubwa sana na kwangu mimi ni kitu cha thamani na ni tuzo, ni tunu kwangu mimi. Wakati wote mimi nina ka library kangu kadogo nyumbani, na ninapopokea vitu kama hivi huwa nahifadhi ili ikawe kumbukumbu hadi kwa wajukuu zangu, na wenyewe wapambane kufanya kazi bora, kufanya kazi iliyotukuka. Tuzo hii imenipa moyo, imeniongezea motisha na ari ya kufanya kazi kwa bidii zaidi. Ukifanya kazi wenzako wanaofanya nao kazi wakaona, wakathamini na wakakupongeza, ni jambo la heshima kubwa. Kwa hiyo nami nimepokea kwamba ni heshima kubwa kwangu na familia yangu. Wanasema Watanzania huwa tuna utamaduni wa kusifia mtu anapofariki. Kwa hiyo nyinyi mmeamua kunisifia nikiwa hai, nawashukuru sana. Lakini pamoja na pongezi hizi nyingi na pamoja na tuzo hii, niseme tu kwamba na mimi nina kila sababu na wajibu wa kuwapongeza Wanakagera wote, kwa sababu ushindi wa Mwenge ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na watu wengi, makundi mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kurudisha heshima hii kwa wasaidizi wangu wote na wananchi wote wa mkoa wa Kagera kwa kazi kubwa waliofanya mpaka tukawa wa kwanza kwenye ushindi wa Mwenge kitaifa. Nilipata kusema na narudia tena leo, kuna watu huwa wanaenda kukesha pale kwenye Mwenge, wanadansi mpaka asubuhi, lakini wengine wanasema wale nao jamani wanakesha mpaka asubuhi hawachoki. Wale na wenyewe pale wanatafuta maksi, kwa sababu maksi za mikesha Mwenge hautakiwi. Ukiwepo Mwenge kwenye halmashauri yetu au kwenye wilaya yetu hatutakiwi kulala, tunatakiwa tukeshe nao. Sasa wanakuja kuweka maksi saa 9 za usiku au saa 8 kujiridhisha kweli tumekesha. Kwa hiyo wale waliokuwepo pale, hata kama wengine wamelewa, lakini wanacheza cheza, wanatuongezea maksi. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo kila mmoja amechangia pati yake. Mwingine ameenda kuusubiri barabarani, mwingine ameusubiri kwenye mradi. Ile yote inaonyesha tuna uzalendo, tuna hamasa na maksi zinaongezeka. Lakini wengine wamesimamia miradi kwa karibu, wahandisi, wataalamu wetu wa sekta mbalimbali, maji, barabara, elimu, afya, mazingira na kadhalika, wote wametoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa dhati kabisa, na niwathibitishie kwamba tutaendelea kushirikiana na wananchi wa mkoa wa Kagera ili namba hii tusiipoteze. Sasa hata kama hatutakuwa wa kwanza, lakini tusitoke kwenye 5 bora. Mkoa wa Kagera tumedhamiria kushinda ni jambo moja, lakini kumaintain ushindi ni jambo jingine muhimu zaidi. Kwa hiyo sasa tusirudi kwenye ngapi ngapi 10 na ngapi, 1 hadi 5 tunacheza hapo, ili yoyote atakayetutazama aseme si kwamba walibahatisha, ila Kagera wanajua wanachokifanya.
Sisi tumetokea Muleba kwa kuwakilisha wengi ambao hawako hapa. Lile group la New Muleba Breaking News linajumuisha wanamleba ambao wanaishi ndani ya wilaya na nje ya wilaya ya Muleba. Hivyo baada ya jambo kubwa lililotokea kitaifa lililotuheshimisha kama wilaya kuwa mshindi wa kwanza kitaifa, ikiwa ni ndani ya mkoa ambao pia umekuwa wa kwanza kitaifa, wanamleba hao wamefarijika sana kwa kile ambacho kimetokea kutuheshimisha, kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa jambo dogo. Kwa maana hiyo tukawaza kama wananchi ni kitu gani tuwafanyie na sisi viongozi wetu ambao wamesimama kutuongoza, kutupigania, waendelee kuwa na moyo wa namna hiyo na tupambanie katika kuweza kuyafikia makubwa zaidi ya haya ambayo tumeshayapata sasa. Tukawaza, kila kitu tuliona ni kidogo, lakini tukaamua katika hicho kidogo ndicho tufanye, kwa sababu tukisema tutafute kikubwa itakuwa ni vigumu kukipata kikubwa ambacho tunaweza kukifikiria. Hivyo tumeweza kugusa katika maeneo mbalimbali. Tumeanzia wilayani, tukapata tuzo ambazo tulilenga makundi matano kwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pia mwenyekiti wa halmashauri, Na mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, kwa sababu hao ndio wamekuwa chachu kubwa ya kusimamia maendeleo yetu na kusimamia miradi mbalimbali ambayo katika ukaguzi wake wa Mwenge dosari hazikuwepo, na ikatupa sifa kubwa na mapokezi makubwa yaliyofanyika, maandalizi makubwa ya wilaya yetu kuwa ya kwanza. Kwa hiyo tukaona tutumie nafasi hii ndogo tuweze kuwashukuru na kuwapongeza, kuwapa tuzo kama kumbukumbu yao na sisi wananchi. Hivyo haikuishia hapo, tukaona tufike na mkoani tumpongeze Hajati Mwassa katika kazi kubwa ambayo ameifanya na amejitoa vilivyo na ametokea historia kubwa mkoa wetu na wilaya yetu.